Asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza. Pale asubuhi nilipoanza nilizungumza kwamba nitakuwa na mgeni na ulitusikiza pale awali ambako tulikuwa tukizungumza mimi na yeye, na sasa tunamalizia hapa. Boaz, wakati tuko off air hapa tumeongea vitu vingi sana, lakini kitu ambacho nilijifunza ni mtu ambaye unatafuta sana Mungu na unasema utulivu huwa unasaidia mambo mengi.
Ndio.
Ni kweli huwa unatenga kabisa muda wako kumtafakari Mungu na kuomba?
Yeah, hayo ndio maisha yangu na hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo nafanya.
Kwa sababu kuna siku nakumbuka nilikupigia simu, nilikuwa nakuhitaji kwa kitu fulani, nikamwambia Jimmy, samahani, nilikuwa nimezima simu, nilikuwa naomba. Ni kweli, yani huwa muda wako.
Yeah, ni kweli. Hayo ndio maisha yangu, yani kwamba kwa mfano juzi ukanipigia, nilikuwa siku nzima. Kwa Mungu aliniambia kaa na mimi. Tangu asubuhi nikampigia tu mke wangu, mke wangu nazima simu sasa. Naingia kwenye maombi. Ya, kama nilivyokuambia hotelini, nikiwa hotelini mara nyingi napenda sana wakinialika watu nikae sehemu yenye utulivu ili niombe, nimuombe Mungu. Kwa hiyo huwa natenga muda wa kuomba. Nikichoka nasoma neno. Nikichoka naweza nikapumzika mwili, kwa sababu mwili pia unahitaji kupumzika. Lakini sana napenda kuomba. Napenda kuomba, napenda kuomba, lakini ni vita kuomba. Lakini napenda kutafuta uso wa Mungu. Ndio.
Wow, ni kitu kizuri na ni waimbaji wachache sana ambao wanatenga muda wao kwa ajili ya kuomba. Wengi wako mbio na mialiko. Wengi wako mbio na burudani kwa maana ya kutengeneza video, kuposti, kufanya nini. Wewe sio mtu ambaye unaposti sana, kwa nini?
Hata hivyo kutoa video mara nyingi sana mimi sio mtu wa hivyo, lakini najua kwamba Mungu peke yake ndio ana uwezo wa kutoa nguvu video ikasonga mbele. Kwa mfano wimbo haufananishwi. Sikuposti kupiga kwa nguvu sana kivile kwamba watu wao, lakini nilishangaa Mungu aliupeleka kwa jinsi ya tofauti sana. Mpaka sasa una viewers milioni 6. Nilishangaa sana. Mpaka nashangaa. Mpaka nashangaa kumbe kitu Mungu akipa kibali kitaenda, kitaenda tu. Ila usitumie nguvu sana kuforce kitu ambacho Mungu hajakipa kibali.
Okay. Anyway, siwezi kusema chochote kwa hapo wala siwezi kuongezea. Nimependa sentence yako kwamba ni Mungu pekee ndio anaweza akaupa wimbo kibali, sio mwanadamu.
Hapana, sio mwanadamu.
Na leo wimbo wako una viewers zaidi ya milioni 6. Sio kwamba tena nimependa sentence yako, sio kwamba ulipushi sana, ulipiga kelele, hapana.
Hapana, hapana.
Lakini ni Mungu mwenyewe
Ameupa kibali kwa sababu ni wimbo wake. Unajua mimi sio mtunzi. Naletewa nyimbo actually.
kabisa.
Naletewa. Yaani katika hali ya kawaida tunatembea tu njiani najikuta chorus inakuja. Ninakupenda, hiyo inakuja na automatic.
Yenyewe inakuja automatic.
Kwa mfano wimbo Ninakupenda, nakumbuka uliniulizaga mara ya kwanza. Ilikuwa katika hali ya kukosa. Sasa nakumbuka ni maisha ya kawaida, nilimkosea Mungu, nilikuwa natamani uwepo wa Mungu, kutaka uwepo wa Mungu.
Maisha kabisa.
Mungu akaniambia, nikaanza beti, unajua kusamehe, unajua kusahau, ulijua udhaifu wangu, ukanipenda hivyo hivyo, wala hukuangalia uko niliyotokea. Nikiangalia ukoo wangu, nikiangalia nini, but na sing maisha. Unajua worship ni sawa na wanasema hip hop. Hip hop unaimba maisha, lakini worship unaimba maisha zaidi, sababu huwezi kuimba worship kama ureflect maisha ya kiungu hata siku moja.